Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona watu wamemfuata Diamond bwana kwenye page yake ya Instagram.
Wameamua wameenda kutoa malalamiko.
Wameenda kutoa malalamiko bwana.
Hao ni mashabiki wanaopenda amani tunasema, kwa sababu kama mtu hakutakii mema anaweza akasema acha liende tu, acha liwe tu vyovyote itakavyokuwa.
Ya wanaopenda amani. Kweli.
Lakini ukiona mtu anakukosoa sometimes utakuwa ujifunze, kwa nini hapa ananing'aniza nifanye kitu hiki? Kwa nini hapa ananikomalia? Maana yake ujiulize mara mbili mbili, kuna kitu hapa na ujifunze kupitia yeye, au ngoja nifanye kama kuna kitu chochote unahisi kama kimeenda wrong, ubadilishe wewe mwenyewe, umeona? Ukiona mtu anakukosoa sio kwamba anakuchukia, umeona?
Kweli kabisa.
Anataka ufanye kitu ambacho kilicho sahihi, unaona?
Kweli.
Kwa hiyo wewe kikubwa wewe ni kuchunguza, je, anachokiongea ni hivyo kweli au sivyo? Au wengine sometimes wanakuwa wanachokoza vitu ili kuweza kujua ukweli ni upi.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Unajua, kwa mtu ongeza anaweza kalalamika, anataka ajue kwamba huyu hapa tuongeaje, labda anaweza katuelewesha ukweli zaidi uko wapi, umeona?
Kweli kabisa.
Mashabiki hao ni wale ambao tunasema ni mashabiki ambao wanakutakia mema, hawataki kuona unapotea, hawataki kuona unaanza kuzungumzia vibaya.
Kweli kabisa.
Hao ni watu wazuri sana.
E bwana, tunafahamu kabisa kwamba siku za hivi karibuni tuweza kuona watu ambavyo walishambuliana bwana kwenye mitandao ya kijamii.
Sana.
Zari alishambuliwa baada ya kumuita Hamisa mchawi, japokuwa kutaja jina, lakini Zari kuonekana tu kwamba anazungumzia uchawi, na Hamisa Mobetto alishapita kwenye skendo kama hiyo, na Hamisa Mobetto pamoja na Zari ni watu ambao ni kama vile mke mwenza, mtu na mke mwenza.
Yeah. Kwamba uchawi. Mtu na mke mwenza.
Kwa hiyo moja kwa moja akamlenga huyu ni Zari huyo, ni Hamisa huyo.
Straight akaenda kwa Hamisa, sure.
Lakini vile vile tukaja tukaona pia mtoto wa Hamisa Mobetto kuacha kupostiwa na familia ile ya Mama Dangote, yani kuacha kupostiwa na Mama Dangote, bibi wa mtoto pamoja na babu wa mtoto.
Yeah. Okay. Toto kweli.
By the way, huyu Truth Teller ni ndo yule yule ambaye leo tena akaweza kujitokeza kwa Diamond na kuonekana kuzungumza yale yake ya moyoni, na ndo huyu huyu ambaye hata kule kwenye ile post ya Uncle Shamte, Uncle Shamte kule aliweza kucomment na kumwambia kwamba Uncle Shamte, wewe unakula kwa jasho la Diamond, unapata wapi ujeuri pamoja na ujasiri wa kushindwa kuposti damu ya Diamond?
Yeah. Kwa Zari. Uncle Shamte, okay. Wa kushinda ya Diamond.
Kwa sababu Uncle Shamte pia hakumposti Dylan.
Yeah.
Kwa hiyo watu wakamuona kama vile Uncle Shamte pia naye kapigwa sumu na Mama Dangote, alafu ile sumu imekubali.
Nimekubali.
Kwa hiyo huyu Truth Teller akaja kuambia kwamba Uncle Shamte, unapata wapi ujeuri wa kufanya wa kubagua damu ya mtu ambaye anakufanya uwepo mjini, anakuweka mjini, unakula unafanyaje?
Wa kufanya vitu kama hivi. Anakuweka mjini, unakula, unafanyaje? Kwa jamaa huyo hapo anaonekana ana uchungu sana.
Uncle Shamte akaja akamwambia kwamba wewe unaijua damu ya Diamond?
Ya Diamond. Au unataka niongee watu wazimie?
Au unataka niweke mambo hadharani hapa watu wazimie?
Kwa lakini unakuja unaona kumbe huyu hapa jamaa wetu Stella, yani msema ukweli, ni msema ukweli kweli, ni mwanaharakati huru ambaye anatetea watoto.
Mwanaharakati huru. Unaona? Sasa leo bwana tena ameweza kupitapita kwenye moja kati ya page ya Diamond bwana.
Kwa ni Sallam SK hapo ya.
Kwa Sallam SK.
Ya, afu ila picha yupo na Diamond.
Amemposti yeye pamoja na Diamond, au sio?
Na Diamond, ya.
So akaandika kwamba katibu mwenezi na itikadi pamoja na ndugu mwenyekiti wa taasisi ya WCB, kwamba yupo katibu mwenezi ambaye sija sasa sijui ndo Sallam SK pamoja na ndugu mwenyekiti wa taasisi ya WCB ambaye ni Diamond Platnumz, unaona?
Alikuwa ni yeye mwenyewe Sallam SK. Wa taasisi Diamond Platnumz. Okay.
Sasa Truth Teller akajitokeza pale na kuja na kusema kwamba mwanaume pekee unayefurahia familia yako kutukanwa, kutukaniwa watoto wake. Akasema kwamba sijapata kuona, wewe ni mwanaume, ilipaswa usimame kulinda damu yako, hao ndo atakuwa kuzika.
Okay. Kweli.
Haya ni maneno ambayo Truth Teller anamwambia Diamond kwamba mwanaume pekee anayefurahia familia yake kutukaniwa watoto.
Yeah.
Akamwambia kwamba sijawahi kuona, wewe ni mwanaume, unapaswa kusimama ili kulinda damu yako, hawa ndo atakao kuzika.
Kweli.
Akaendelea kwa kumwambia kwamba hebu simama na ulinde damu yako. Zari, Hamisa, Tanasha wote wale ni watoto wako, yani watoto wa Zari, Hamisa na Tanasha, hao wote ni watoto wako.
Hamisa, yeah. Kweli.
Akamwambia kwamba acha hayo mambo, Anasema kwamba wewe au kama vipi wapeleke eti wakalelewa kwa watoto yatima tuzue una kizazi.
Yatima. Kweli.
Sababu Tiffah katukanwa uko kimya, Dylan katukanwa, Nillan Nasibu pia uko kimya. Akasema pale Dylan juzi hapa hajapostiwa na mama yako, upo kimya. Kweli wewe ni mwanaume gani sasa? Wengine wanawashtaki kabisa, anaweza akamshtaki mtu kabisa kwa ajili ya mtoto. Wewe umekaa kimya tu, ushamba gani huu?
Analaumu sana.
Anaraumu sana bwana.
Kama watoto wako nafikia tu wanatukanwa.
Anasema ushamba gani huu?
Lakini tuliona Daila anatukanwa, mara nani yule Tiffah anatukanwa, afu anakuwa anapotezea, unajua kwamba itakavyokuwa.
Dylan mtoto wa Nasibu Junior, Nillan. Diamond unajua aga ongei, aga si mwongeaji
Huwa ongei, yani kuhusiana na watoto wake. Ila sometimes nafikia upate na wewe kidogo utoe neno kuhusiana na watoto wako.
Kweli.
Unajua ni vizuri hata akisema kwamba ise mimi sipendi mnapoongelea watoto wangu, wale ile yote zile zote ni damu zangu.
Hiyo ni kauli tosha kabisa.
Yani tosha kabisa kwamba Nillan ni mwanangu hata kama mtakavyosema vyovyote. Daila ni mtoto wangu hata mtakavyosema vyovyote. Nani Tiffah na Sibote ni watoto wangu mtakavyosema vyovyote. Sitaki kusikia maneno maneno kama yale. Ndio anachokitaka huyu hapa, huyu msema kweli. Ndio anachokitaka yeye, yani watu wanasema, yani Diamond atoe neno kidogo kuhusiana na wale watoto wake.
Unaona? Huyu hapa akaja akamjibu akamwambia kwamba wewe tu Stella, until he say something on a social network ndo utaelewa. What do you know about his family? Kuliko yeye anayeongea na mama watoto zake wote. Sometimes tuache shobo kwenye maisha ya watu jamani.
Point. Point to note. Kwamba yani wewe unataka kitu akifanye kwa ajili ya jamii. Kwamba aposti mtandaoni kwamba nimesema hivi Ndio utaelewa.
Ndio utaelewa.
Au aite interview yoyote na waandishi wa habari aongelee kuhusu watoto wake ndio utaelewa kwamba Diamond kumbe kuna vitu ambavyo hatufahamu sisi viko nje ya mtandao wa kijamii, viko nje ya media yoyote.
Kweli.
Kwa maana yake kuna kupigiana simu, kuna kufanya nje, kuna kwenda face to face, wanaongea, wanasolve na kila kitu inakuwa poa.
Kweli. Kweli.
Sasa tu Stella yeye analaumu sana, anataka yale ya mtandaoni ndio yaonekane na nje. Yaani mtandaoni na Diamond atolee tamko.
Huyu hapa anasema kwamba wewe tu Stella, hebu acha shobo na familia za watu bwana. Kuna mwingine anasema kwamba tu Stella, wewe ulisikia wapi? Wewe ulisikia wapi?
Okay.
Kuna mwingine anasema kwamba hahaha, wewe ni wewe mimi nakuelewa. Unavaa kwamba unavaa usivyovijua. Nani unayemjua kwenye familia yake? Acha shobo. Hapo ulipo ujui utakula nini? Njaa hizo zinawasumbua. Sema usaidiwe dogo.
Tayari sana.
Kunaweza kwamba wetu Stella, I'm stop pretending you are true Stella. Hata kwamba atashtaki wangapi? Mtu wenye matunda lazima upigwe mawe. Kwani matusi wewe ndo umeyaona au umeyasikia leo? Acha upuuzi bwana. Hebu kakojoa lale. Kuna mwenye anasema kwamba sasa ila humu Insta kuna vilaza wengi sana. Mtu yupo Rukwa na wengine yupo Musoma. Atakujaje yeye kwamba kwamba unataka
Anatukana sijui.
sijui anatukana sijui nini, kwamba utaweza vipi kumfuatilia kila mtu?
Anatoka nje.
Wewe unadhani unafurahia, kwa hiyo wewe unadhani anafurahia, kwa hiyo da bongo wewe unadhani anafurahia, kwa hiyo da bongo bana, hata ukitukana unabadilisha nini kwenye maisha ya Mondi au watoto wake? Nadhani huyu anamaanisha kwamba unakuta mtu yupo Rukwa, mwingine yupo Musoma.
Yupo Musoma, yupo wapi?
Hata kama wakimtukana mtoto wako, unadhani ukiwafuatilia utawadaka wangapi?
Wangapi utawakamata?
Utawashtaki wangapi?
Mtu ametukana huko da.
Mtu limekuja kucomment liko chumboni kule.
Lipo Kigoma kule ndani, yupo wapi kule mipakani kule.
Kigoma kule ndani ndani kule. Utampata wapi?
Wewe mtu unaishi da Madale amekutukania mtoto wako.
Sasa ndo nadhani ndo ujumbe huu, japokuwa kaandika amekosea kosea.
Ndo maana yake huyo. Okay.
Anasema kwamba unadhani utawapata watu wangapi?
Wangapi utawakamata wangapi?
Unaona, anasema kwamba au unadhani akitukanana na watu mitandaoni, ukimtukana Tiffah, ukamtukana Nillan, utaaffect maisha ya Mondi au watoto wake?
Hapana. Haiwezi kuwa.
Hauwezi ukabadili.
Kweli.
Kuna mwingine anasema kwamba wewe tu Stella, sasa unamfokea nani? Mbona unatokwa na mapovu? Ni hali ya hewa inasumbua au njaa?
Maisha yanachanganya.
Maisha nchanganya bwana. Wengine wanasema kwamba wewe tu Stella, akili yako haina akili wewe.
Naona comment hapa za watu ni nyingi sana. Hizo ni baadhi ya watu tu tumeweza kukusogezea mwanafamilia Together Online.
Wamemvaa.
Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.